Na shida, lakini kila siku kuitwa na watu nini nini, nikaamua bora mimi mwenyewe, sipendi kwenda kukaa pale barabarani nikaomba nini, sipendi. Napenda nijishughulishe, na katika kujishughulisha kwangu, vile nikipanga ile mikate yangu au ile samaki wangu, biashara yangu, anayekuja kununua ndo ninayemuona ananisaidia, kuliko kwenda kukaa nje au barabarani nikaomba. Mimi hiyo siwezi. Kama mtu anaamua kunisaidia, ananisaidia na ninapokea na namtamshukuru.
Wahenga wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza, lakini siku hizi imekuwa tofauti, kwani mwanamke bila kuwezeshwa anaweza. Hii imekuja baada ya kukutana na Rehema Hassan ambaye ni mwanamke mwenye umri wa miaka 33. Pia ni mlemavu wa miguu, lakini alizaliwa akiwa mzima kabisa. Kufika miaka 2 hali yake ilibadilika.
Kwanza alianzia homa, homa tu ndogo, akalala. Asubuhi alipoamka akaniita, mama, mama, njoo, una nini? Siwezi kuteremka, naumia. Nikaenda nikamteremsha kwenye kitanda na kumsimamisha, hasimami. Hasimami mwanangu huyu, ana nini? Anaumwa huyu. Nikaacha kazi zangu zote, nikamfuatilia hospitali jeshini Bavuai. Kufika Bavuai nikiambiwa huyu hapa itabidi apigwe transfer Mnazi Mmoja. Kapigwa transfer Mnazi Mmoja, nikampeleka Mnazi Mmoja, tukalazwa, tukakaa miezi miwili huduma yake. Lakini hapo kutokea kule kufika Mnazi Mmoja hana fahamu tena. Tukakaa kama siku mbili, siku tatu, akaamka. Akashughulikiwa vizuri tu, akaamka. Akasema, he mwanangu, sasa hivi ndo hali ishaishia hivi. Tukikaa pale na matibabu yale, tukaendelea matibabu, dawa za Kiswahili, hospitali tunakwenda, nasaidiwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, madokta ananisaidia. Akakaa hivyo hivyo, lakini hawezi kukaa kitako, umlaze na kumnyanyua. Tukajitahidi na madawa, na Alhamisi na Jumatano naambiwa nimpeleke hospitali. Sifanyi ajizi, nampeleka hospitali, nambeba mgongoni, nampeleka hospitali. Na ndugu zangu mazake wadogo kunisaidia, mume wangu, kaka yangu wananisaidia kupeleka. Tukapeleka hivyo hivyo, lakini Mungu akajalia yeye alipokuja na fahamu, alikuja na fahamu zake, akili yake bado anayo, hakupoteza akili, vilipotea viungo tu. Tukaendelea na matibabu hivyo hivyo, nampeleka hospitali. Siku hizo hakuna gari, twapitia njia ya pwani kwa pwani Kizingo mpaka natokezea hospitali, yuko mgongoni. Tukaendelea na huduma hivyo hivyo kwa kila siku nilizopangwa nampeleka mpaka akafika umri wa miaka 7. Akaanza kukaa kitako, kukaa kitako kama hivi. Nikashukuru Mwenyezi Mungu, nikasema alhamdulillah, ndio Mungu ananijalia hivi, ananisaidia ulezi, nashukuru Mungu. Nikakaa naye vile vile mpaka tena kashakuwa mkubwa, kashakuwa mwari, mwari hasa wa kuwa akitokezea mume aolewe, mwenye nambeba skuli, nambeba ngongoni, nampeleka skuli Migombani hapo, peleka skuli mpaka akafika darasa la 10, nambeba mwenyewe nampeleka. Nikasema huyu mwanangu kweli mlemavu, lakini wakati akili anazo, mwenyewe nifanye huduma ya kumpeleka skuli. Kambeba kimpeleka mpaka kufika darasa la 10. La 10 walijua baba, la 10. Sasa ndipo nikampeleka hospitali akalazwa. Kwa kuhusu ile miguu ilikuwa ikaa hivi. Akalazwa, kulazwa daktari pale wakamnyosha. Tukakaa tena miezi 3 hospitali. Tulipotoka hospitali nikamwendeleza tena skuli. Sijachoka mwenyewe. Sasa ikabidi zikaja fomu pale za tukaambiwa tukishatoka humu nichukue fomu nizipeleke Wellness.
Kisha kwa mtu mzima, mama mimi usinibebe tena basi, maana mimi ndio nishakuwa mkubwa. Mimi niacha tu hivi hivi. Nikamwambia hata mwanangu haiwezekani. Ya kuwa nikuache hivi hivi. Moyo wangu haukubali kukuacha tu hivi hivi, nikakuacha nyumbani, ukae nyumbani tu, utambee hapa utambee hapa. Mwenyewe nambeba, nikampeleka Welesi pale, ni nani, nikifika siku tunaitwa tunakwenda mpaka tukaja tukaitwa, akapata kigari.
Pamoja na hali yake ya ulemavu, ni mwanamke ambaye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Nafanya mikate. Nikishafanya mikate nakuwa nachoma, nasubiri umuke vile vitu mpaka viumuke. Nachoma. Toka naanza kwa kilo moja, naanza kilo moja, nkaenda nkaenda mpaka sasa hivi nafanya kilo 2, kilo 3, lakini ndo mikate ndo biashara haitoki. Kwa hiyo nafanya mikate yangu, nakaa kitako, nikishaamka hapa nakaa kitako. Nafanya biashara yangu, sina mambo kuranda nini nini story sina. Nafanya biashara yangu, nikishafanya biashara yangu hapo nachoma. Mimi saa 10 naingia chumbani kwangu nakoga, kisha koga na mwita ndugu yangu ananisukuma ananipeleka gengeni. Akishanipeleka gengeni na kwa pale ananiwekea na meza. Akishaniwekea meza na kwa napanga mwenyewe vitu vyangu pale, natuma watu wale rafiki zangu kule gengeni, natuma nikanunue hichi, kaletee hichi, kaletee hichi, mpaka wanatimizia pale, nakaa nauza. Nauza biashara yangu, siku nyingine inakuwa inatoka, siku nyingine haitoki. Ndo kibiashara, huwezi kulaumu. Sasa nikishauza pale nakuwa saa nyingine ikiwa haijatoka nakuwa naigawa mikate ile yote nagawa. Mimi nakuja ku ile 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 shilingi 2 nilopata nafanyia mpango ile ile, nafanya tena mengine. Na siku nyingine inakuwa inatoka yote. Kwa hiyo ile faida iliyokuwa nini mwenyewe nashukuru nimepata faida.
Rehema anasema pamoja na changamoto anazokutana nazo, lakini hajawahi kukata tamaa na kujilaumu kuwa mlemavu. Hivyo ametoa wito kwa jamii pamoja na kwa wale ambao wanatumia ulemavu wao vibaya.
Shona mimi mwenyewe katika akili yangu na kuona sasa na wewe. Kwa hiyo misukosuko lazima itokee. Kuna wengine wakudharau, kuna wengine hivi wanasema hivi, kuna wengine mtu anaweza ukaenda kumuomba kitu akakwambia hana, au kuna wengine mtu anaweza kukwambia kasha kuona uko hivi, nigaie kiasi fulani au nisaidie kitu hichi hapa, atakwambia niandikie barua. Barua ya nini? Barua mimi mwenyewe tosha. Ukiniona tu sasa na barua. Mimi wito wangu naomba wenzangu wajishughulishe kibiashara. Unajua kuomba vile, kuomba unaweza kukaa mtu akakugea shilingi 50, shilingi 100, mchana kutwa umekaa. Ushaona zile zile pesa hazihitaji mahitaji yako. Unaweza mtu ukakaa tu, pengine wengine hafanyi biashara, ala haendi kuomba, lakini wamekaa tu. Ile kukaa mtu anakuwa anataka shida, ana shida fulani. Kwa hiyo nikamwombe na ile shida inamalizika, inapotea. Kwa hiyo nikamwombe nani? Unaweza kwenda kumuomba mtu kitu hakusaidii, lakini kama utafanya biashara yako ile ile shilingi 2, bwana mimi hichi kitu nakitaka, sina pesa zote, niazime au nikopeshe. Kwa hiyo nitakuwa nakupa shilingi 1000, 2000 mpaka hichi kitu nikimalize. Nina guarantee ya kumpa shilingi 1000 hichi kitu mpaka, lakini mimi mwenyewe nikimiliki ninacho, nakuwa kama hivyo. Lakini kwenda kuomba barabarani nakuwa si vizuri. Asitumie hivi kuwa wao ndio Mwenyezi Mungu kawaomba, hiyo ni kawaida, kawaomba hivi. Kwa hiyo atumie hali yao kwa sababu ya kunini, hiyo ni kawaida tu.